Kwenye nchi yetu kuna watu wangapi? Si wengi ambao wangetamani kuja hapa kupata haya ambao nyinyi mmeyapata, lakini hawakuja, ila nyinyi mmepata nafasi hiyo. Kwa hiyo ninachowaomba, hii nafasi isiende bure. Kuna neno lina maneno matatu linaitwa bidii. Na herufi tatu, si ndivyo? Inaitwa bidii. Hebu tufunue Mithali 22 mstari wa 29. Wote ambao tumeuona tuusome. Kwa hiyo bidii ni kitu kikubwa sana. Hivi vikundi vipo sasa hivi vingi. Viko vingapi Damage sasa hivi?
400.
400. 400 ni vingi sana, lakini kuna baadhi ya vikundi hawaweki bidii, yaani wanachukulia simple tu. Hapa umepoteza muda wa bure, unaenda kule huweki bidii. Lakini kama tutaweka bidii kama tulivyofundishwa hapa kwenye mti, kila mtu mti si anao ule mti tufanyie kazi kwa vitendo na tuweke bidii ili tufikie lile lengo ambalo tunategemea kwamba tunalifikia na maendeleo yanakwenda kufanyika kwa wakati. Lakini kitu kingine, sisi wenyewe tuwe mabalozi wa maendeleo. Ukiwa kiongozi wa kuhamasisha wengine, lazima wewe mwenyewe uwe na kitu ambacho umekifanya. Lazima uwe role model kwamba huyu anafanya nini. Wewe mwenyewe huna, unaenda kumuomba mtu msaada, hujafanya chochote. Si atasema huyu hanifundishi kitu ambacho ni sahihi, si ndivyo? Kwa hiyo tujitahidi sisi wenyewe tuwe mabalozi, lakini tuwe mstari wa mbele kuwa na maendeleo ya sisi mmoja baada ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nawapongeza kwa mafunzo ambayo mmeyapata. Mungu awabariki. Naomba tukayafanyie kazi. Huko na Baba Askofu Mkuu Kanisa Anglikana Tanzania na wengine huko wanatamani kusikia matunda Rift Valley. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kwa pupa, fanya kwa utaratibu, hatua kwa hatua, alafu unakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Tutakuja, tuna miezi hapa, tutakuja kuwatembelea. Amina. Na kuna wakati mwingine naweza kuja na wageni toka nje, tutakatembea kwenye parish fulani, na baadaye tutatuma fomu ambazo mnatakiwa kujaza kila baada ya miezi mitatu. Mkishaanza tu vikundi, kila baada ya miezi mitatu mtakuwa mna fomu ambazo tutawatumia kwenye mtandao. Mshaunda ile kundi la WhatsApp, mshaunda ile kundi la WhatsApp. Mshaunda eh. Vitu vingine tutakuwa tunavipata huko. Amina, amina. Ehe. Tutakuwa kuna fomu za kila baada ya miezi mitatu tunafuatilia kujua hawa wamefikia hatua gani kwenye CCMP, wamefikia eneo gani, kwenye vikundi wamefikia hatua gani, wanataka msaada gani. Ukiwa una shida naomba tuulizeni.
Lakini wivu ninaosema mimi ni wivu wa maendeleo. Unatakiwa uangalie wenzangu wamefika kule, wamefikaje? Nafikiri wamefika kwa hivi, kuhamasishana, kufundishana. Lakini ukifundishwa pia ulichukue. Wametusihi sana wakufunzi wetu wote, wawezeshaji wetu wote kwamba jamani, haya mafunzo tusiache hapa tu, na tuyachukue tukayafanyie kazi. Na kama tuna hamu ya mabadiliko, basi dayosisi yetu itabadilika. Lakini mabadiliko yataanza na sisi ambao tumewezeshwa hapa ili tupeleke hii elimu kwa wenzetu.
Mafunzo ambayo tumeweza kuyapokea tangu ile awamu ya kwanza, awamu ya pili mpaka awamu hii ya tatu, kwa kweli tumebarikiwa sana sana sana, na tumetiwa moyo na tumefunguka kuona ni jinsi gani ambavyo hali jinsi ilivyokuwa ndani ya mtu mmoja, lakini pia kanisa hata na jamii. Kwa maana hiyo, kwa hatua hii haya ambayo tumekwenda kuyapokea mafunzo haya mpaka hii awamu hii ya tatu, nafikiri tutakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ukarimu ambao amekwenda kututendea. Kuna gharama kubwa sana kwa siku moja tu, kuna gharama kubwa sana. Lakini pia kwa haya mafunzo tunayopokea ni mafunzo ambayo ni ya hali ya juu sana, lakini pia yanatuchukulia kuweza kutufungua, kuweza kuelewa zaidi. Na pia tunapokwenda kuwawezesha huko wale ambao wanahitaji kuwapelekea, nao huwa wanapokea kwa furaha na kuwa na tamania kwenda kuyapokea. Kwa hiyo tunasema tu asante mama yetu Askofu Mkuu Tanzania kwa kuweza kutupa neema hii sisi wa Dayosisi ya Rift Valley.